Nimesikia hata uchungu mwingi sana wakati hii. Afadhali mungenipeleka pale kwa mili ya watoto ya mama. Watoto ya Ruto wamekufa. Mnazuia wabunge 28, mnaua watoto 500. Hiyo moyo nani atalipa? Ama damu ijatosha kukunywa na Ruto duniani? Hajatosha damu. Alitumaliza Eldoret. Mimi ni mmoja wa kumalizwa Eldoret. Tena anatufuata mpaka huku. Lakini ni ubaya yetu sababu tuliambia na hatukusikia. Ruto aambiwe finance bill si kubwa kuliko watoto.
Yes.
Finance bill si kubwa kuliko dunia.
Kabisa.
Na ajue sasa hii ni mwanzo. Hajawamaliza. Wako uhai na wamebaki wengi kuliko wale ameua. Hasikii hata huruma aone watoto ya watu wa jamani. Ruto ni nini anataka? Msimuniambie hata nyinyi.
Anataka tuishe.
Si ana uwezo wa kusema nao finance bill isiende na hiyo vita ikuishe. Anasema iendelee. Naye wabunge wananunuliwa kama wanawake. Wabunge ya Kenya wamekuwa wanawake. Si hata afadhali tuvae suruali sisi wa mama. Mimi nimesikia uchungu shwale, shwale. Mimi hata afadhali muniue muache watoto.
The young generation.
Yeah, afadhali mtuue sisi wazee. Mumetuachia nani? Sasa huyo kijana amekufa hapo, mama yake amewashwa na nani? Ama baba yake? Akituua ataongoza nani? Shaitani? Ngoja niwashe kuongea. Mungu ni ambaye ninaomba. Uchomee Ruto ndege juu. Ngoja uonge. Mungu ninaomba.
I'm so disappointed with this government. Yale tumeona leo hapa Kenyatta ni mambo ya maajabu. It's like a massacre to our children. Ruto, why are you killing our children? Kwa nini unaua watoto wetu, Ruto? This is a massacre for our children. You have decided to kill our children. You will also die one day. Our prayer, we were not voting for you to come and finish us. Umetumaliza na njia zote, Ruto. Umetumaliza kibiashara, umetumaliza na kila kitu. Watoto wetu hawasomi. Tunakuja hapa hospitali, NHIF umetumalizia. Hatujui unataka kutupeleka wapi, Ruto. But one thing I would tell you, I will address you as Ruto. Wachana na watoto wetu. Demonstration ya watoto wetu, it was peaceful. Awache watoto wetu wa demonstrate na wasikize. Finance bill hakuna kitu inamaanisha kwa hii nchi. Sio hiyo kubwa kuliko sisi, ama sio kubwa kuliko wazazi ama watoto. Kwa hivyo aseme no, we are saying no to that financial bill. Hatuitaki. Ajue hivyo watu wote hawaitaki, na si ukabila, na si ukabila, sio Mkikuyu ama Mjaluo ama Mluya ama Mkamba ama Mtaita. Ni sisi wote tumesema no to the finance bill. Ajue hivyo. Thank you very much. Anapiga watoto wetu risasi kama wanyama. Vile tumeona na Kenyatta National Hospital today. I don't know what to say. It's just a massacre for our kids. Hiyo ni massacre ya Kenya. Hiyo ameanza massacre Kenya. Na pia yeye ajue pia yeye ni binadamu na hata yeye ataenda chini. Hiyo tu, hiyo sasa ndio tunamwombea kwanza.
Aende.
Aende. Aende. Tuliambiwa na Uhuru tutalia, na ni kweli leo tunalia. Tunalia, Uhuru alituambia na leo tunalia. Aende huko kwao.
So guys, mmesikia? Kuna kazini yangu ako Nairobi, hata nilikuwa naongea naye muda wenye si mrefu. Anatafuta mtoto wake, kijana wake ni kama ako na 21 years, I think 24 years, yuko alikuwa anasoma Kenyatta University. Sasa wamerauka Kenyatta asubuhi, ndio sasa nikakutana na hii video. Wamerauka Kenyatta asubuhi kwenda kuangalia kama anaweza kupata huyu mtoto wake, manake alikuwa anakaa Githurai 45. Alafu mnaona Githurai vile kulikuwa usiku, ni marisasi tu ilikuwa inalia. Sasa ameenda kuangalia huyu mtoto wake kama anaweza kumpata. Ameangalia hajampata. Ameniambia, "Sara, wacha nikwambie, sitamani kuenda Kenyatta." Yaani vile watu wamepangwa. Unaona hata hao watu walikuwa wanasema watu 10, watu 40. Zaidi ya vijana 1,000. Zaidi ya vijana 1,000 wamekufa. Saa hii si vile tulikuwa tunafikiria. Unaona hata huyu boss wangu ameniambia Kenya majinuni.
Ameniambia Kenya majinuni ina mafi kule muya. Ananiambia Kenya sisi hatuna akili hapa mpaka kuko maji. Unawezaje kuenda? Mi amenichekesha. Mi nimemwambia tu, oh, kule muya kwais. Yaani mimi nimemwambia tu kama si, yaani anasema akili zetu zote ni maji. Yaani Kenya wanapigana na polisi. Kuna rafiki yangu mwingine anadate Mghana. Ameniambia yeye asubuhi ameamkia message ya kudivorce. Mapenzi imeisha. Anasema mi nikidate Mkenya, Mkenya anataka ngaidi mwenzake. Gai, aki hii story hii imetuharibia sifa kwa upande mwingine. Ndio watu wanaona wanafanya kazi mzuri, lakini ile sifa imetuharibia. Wengi watadivorce na kuambia, wengi tutapewa talaka, manake saa hii Kenya anataka kudili na Mkenya mwenzake, ngaidi mwenzake. Yaani watu wanaenda mpaka, yaani mahali kwenye hata hukuwahi tarajia kama utafika, utapelekwa huko kwa fujo. Yaani utaenda by force huko. Kenya. Kenya sahii kumeharibika. Alafu watu wa Kenya, unga inakuja kusimama 500. Wenzangu, wacheni niwaambie, hii ndio mnatutetea sisi. Lakini ile shida watu wanakuja kukutana nayo, hamtawahi amini. Hamtawahi amini. Yaani Ruto anakuja kuwaachilia ghadhabu ingine. Atasema heri mkufe na njaa. Mtakipata. Yaani nasikia miili imepanga, unajua kupangana? Yaani hata mtu amegongwa hapa, hii yote iko nje. Polisi hawataki kujua, kazi yao ni kubeba. Si ni kubaya. Tuombeeni nchi yetu. Mi sikuwa na mengi, nilikuwa nataka msikie tu hiyo huyo mama anasema. Kwa hivyo mi sina mengi, tuombeeni nchi yetu. We pahali huko shikilia, ukiitwa majinuni we jifanye we si majinuni, we ni mzuri. Manake hata Waarabu sahii wanajua akili zetu hazifanyangi kazi. Simbarikiwe. Wanajua hazifanyangi kazi. Ndio unaona wanatuita majinuni. Kai Mungu saidia. Wa.